Ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni moja kati ya wafanyabiashara walioweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha, idadi kubwa ya walio wengi wakiendelea kusema huenda atakuwa ametekwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa X wa kwake MDUDE NYAGALI, yeye ameweza kuandika haya yafuatayo. Amesema, nawaza mambo mawili katika matukio haya ya utekaji yanaongezeka kila uchwao na watuhumiwa hawakamatwi. Jambo la kwanza, watekaji wanaweza kuwa polisi wenyewe, kwa hiyo polisi hawawezi kujikamata. Jambo la pili, watekaji wanaweza kuwa na uwezo mkubwa wa maarifa au ujuzi kuliko polisi, kwa maana ya kwamba polisi wao wamekuwa wakishindwa kuwakamata. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika MDUDE NYAGALI mara baada ya kuonekana kwamba anashangaa na haya mambo mawili. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza anasema nasikia kuna kigogo mmoja yupo ndani ya system, ana kikosi chake cha kukamata na kuna sehemu waga akishakamata anakuweka wewe. Ukiwa na ugomvi na mfanyabiashara mwenzio unamtafuta huyo kigogo, mnakubaliana dau, wanatafuta vijana wake, wanakamata, wanapoteza na Tanbol wana mjua. Mwingine anasema mambo ya yote mawili uliyoweka ni sahihi. La kwanza ni polisi wenyewe kwa hawawezi kujikamata. Pili, kikosi cha polisi wanaohusika wana maarifa na ujuzi mkubwa kuliko polisi wanaojichunguza, hivyo wamethibiti wasifanye uchunguzi. Mwingine anasema hawa vijana wa kaskazini kwani waikosea nini hii serikali? Mbona kama mna visa sana na watu wa kaskazini hasa Kilimanjaro? Maana nikijaribu kuhesabu kuanzia wakina soka na wengine wa ukanda ule aisee ni hatari mno. Lakini mtu mwingine anasema kwamba kwani intelijensia nchi yetu hakuna utekaji anayeweza kuwazidi polisi wanawajua, na ndio maana huwezi kuona wanakamata. Wangekuwa wameshindwa kuwakubali watu wengine weredi wangetuletea. Lakini mwingine anasema ya kwanza inaweza kuwa sahihi because wanaweza jua ungekuwa mmoja bila kuona video ungepiga yowe. Lakini mwingine anasema hivi sasa ndio anayotakiwa kuwa unalize pointi zako very professional, lakini hii ina sound inakaa kisomi zaidi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Mdude na kuweza kuzungumziwa na baadhi ya watu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.